بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika mambo ambayo anatakikana ajizuie nayo yanayokhalif sharia, tulisoma la kwanza mpaka la nne, na leo biidhnillahi alkarim tutalianza la tano. Anasema Sheikh Albani rahimahullah, halqul liha au halqul luha, kwa dhamma ya lamu au kwa kasra, halqul luha au halqul liha, kunyoa ndevu. Anasema alkhamis wa mithluha fil qubhi, na mfano wake hayo yaliyopita katika ubaya, in lam takun akbaha minha, kama halitokuwa ni baya zaidi kuliko ni hayo, inda dhawi alfitri salima, kwa watu wenye maumbile yaliyo salama. Mabtulia bihi aktharu rijali, ni mtihani waliotahiniwa wengi wa wanaume. Min atazayuni bihalqi lihya, kutokana na kujipamba lakini kwa kunyoa ndevu. Bihukmi taqlidihim lilurubiyin alkufar, kwa hukumu ya kule kuiga kwao kuwaiga wazungu makafiri. Lilurubiyin, watu wa Ulaya, alkufar walio makafiri. Hatta sara min al'ari indahum, mpaka ikawa ni jambo la aibu kwa wao, an yadkhula al'arusu ala arusihi, kuingia bwana harusi kwa bibi harusi wake, wa huwa ghairu haliqin, ilhali hajanyoa ndevu. Ikawa ni jambo la aibu hilo, ikawa ni dosari. Wa fi dhalika, chini kwenye namba 4 anasema wazada ba'dhum fi dhalali, na wamezidisha baadhi yao katika upotevu, wamezidisha katika upotevu. Fajalu i'faa al-lihyati bimunasabati wafati qaribin lahu min al-kamal, wakajalia jambo la kuziachia ndevu kwa mnasaba wa kufariki ndugu yao wa karibu, min al-kamali, ni miongoni mwa mambo ya ukamilifu. Manake huonyesha kwamba huyu ana msiba kiasi kwamba hata ndevu zake hajazinyoa, kwa kaachia ndevu msibani. Fa innaha la ta'mal absaru, hakika hayapofuki macho, walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, lakini hupofuka mioyo iliyo vifuani. Hayapofuki macho, la ta'mal absar, hayapofuki macho, kwa sababu kupofuka kwa macho kuna mnyima mtu kupata tonge, kuna mnyima mtu kuyapata manfaa ya kidunia. Kwa hiyo kupofuka kwa macho si kitu. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini hupofuka mioyo iliyo vifuani. Upofu huu ndio mpofu mbaya kabisa, upofu wa mtu kupofoka kwenye dini, akawa na upofu wa moyo, akawa haoni haki wala haishuhudii haki, yuko kwenye upofu unaoangamiza. Upofu unaoangamiza ni ule ambao unampelekea mtu asiidiriki haki wala asizingatie haki, kama hawa wenye kufanya haya. Wa fi dhalika, na katika hilo la kunyoa ndevu, iddatu mukhalafati, kuna mikhalafa mingi. Alif, taghayyirun li khalqi llahi, kwanza ni kubadilisha umbile la Allah. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, fi haqqi shaitani, akiwa anamzungumzia shaitani.
La'anahu Allah, awekwe mbali na Allah kutokana na rehema zake, amelaaniwa na Allah. Waqala, na akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. La attakhidhanna min ibadika, nitajifanyia au nitajimegea kutoka kwa waja wako nasiban mafruda, kundi maalumu, nitajimegea, nitajikatia kutoka kwa waja wako kundi maalumu katika kuwapotosha kiqauli na kiamali. Mafruda ay maqtu'an. Wala udhillannahum, na wallahi nitawapotosha kutokamana na haki, nitawapotosha kutokamana na haki. Upotevu kwenye ilmu na upotevu kwenye matendo, kwenye amali. Atawapotosha upotevu kwenye ilmu, atawapotoza kwenye ilmu na atawapotoza kadhalika kwenye amali. Wala udhillannahum, na wallahi nitawapotosha. Wala umanniyannahum, na wallahi nitawatia tamaa, nitawatia tamaa, nitawaahidi wawe na matarajio ya uongo. Wala umanniyannahum, nitawatia matumaini ya kwamba watapata yale wanayoyapata almuhtaduna, waongofu. Nitawapotoza, na kwenye kuwapotosha kwangu nitawatia matumaini kwamba watafika kule walipofika waongofu. Kwa maana atawaghuri, atawaghuri. Hakutoshelezeka kwamba kawapoteza tu, mpaka kadhalika akawapambia upotevu kwa wao ukawa ni jambo jema. Ndio maana wala umanniyannahum, nitawatia matumaini kwamba watafika kuzuri. Wala amurannahum, na wallahi nitawaamuru, fala yubattikunna adhana al-an'ami, nitawaamuru wakate masikio ya wanyama. Fala yubattikunna adhana al-an'ami, watayakata masikio ya wanyama na kuyapasua kwa kule kuwapambia kwao mambo ya batil. Unafanya hivyo na kuwaweka alama hizo na kuwaharamisha hawa wanyama, wakawa ni halali kwa ajili ya waungu wao. Hawaruhusiwi kupandwa, hawaruhusiwi kubebeshwa kitu, hawaruhusiwi kuchinjwa. Kwa nini? Wamewatoa kwa ajili ya miungu yao, wamewakata masikio, ni alama katika hayo, na kuwapasua. Wala amurannahum, na wallahi nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allahi, watabadilisha tu maumbile ya Allah, watabadilisha maumbile ya Allah yale walioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watachora tatuu, watatinda nyusi zao, watakata kope zao, watapasua mianya ya lazima wasiokuwa nayo, na mfano wa mambo kama hayo. Lakini kadhalika watabadilisha umbile la Allah. Umbile la Allah aliyowaumba waja wake, amewaumba wote ni hunafa, ni watu wa tauhidi waliokaa mbali na shirki. Ndivyo walivyowaumba waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja hadithi, nimewaumba khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, nimewaumba waja wangu wote ni mahunafa, wanyenyekevu walioshikamana na tauhid, wakakaa mbali na ushirikina. Shetani akabadilisha umbile hili, akaja akawaamrisha wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba hajawateremshia hujja wala dalili, akawatia katika ushirikina, ukafiri, ufasiki na al-isyan, huku wamebadilisha umbile la Allah pia. Kwa maana ya kubadilisha umbile la Allah, hili pia ni maana ya kubadilisha umbile. Fala yughayyirunna khalqa Allahi, wallahi watageuza na kubadilisha umbile la Allah.
Waman yattakhidhi shaytana waliya, na yeyote ambaye kwamba atamfanya shetani kuwa ni walii wake, kipenzi chake, anayemnusuru, min duni llahi, kinyume na Allah, faqad khasira khusrana mubina, kwa hakika amekula hasara, hasara iliyokuwa wazi, kwa maana ameangamia uangamivu wa wazi kabisa. An-Nisa 118 119. Anasema al-Allama al-Albani rahimahullah, fahadha nassun sarihun, hili hapa ni andiko ambalo liko wazi, fi anna taghyira khalqi llahi, juu ya kwamba kubadilisha umbile la Allah, duna idhni minhu ta'ala, pasina idhni kutoka kwake Allah mtukufu, ita'atun li amri shaitan, ni kutii amri ya shetani, wa isyanu lirrahmani jalla jalaluhu, na ni kumwasi Rahmani mwingi wa rehema jalla jalaluhu. Fala jarama an la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivyo hakuna hatia wala hakuna dhambi. Fala jarama an la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuwalaani mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam almughayyirati khalqa Allah lilhusn, wale wanaobadilisha umbile la Allah kwa ajili ya mapambo, kama sabaka qariban, kama ilivyopita hivi punde. Wala shakka, na wala hakuna shaka, fi dukhuli halqi lihyati lilhusn, katika kuingia halqi lihya lilhusn, kunyoa ndevu kwa ajili ya urembo na mapambo. Fi laani almadhkuri, kwamba hili nalo limeingia kwenye laana iliyotajwa, bijamii alishtiraki fi alilla, kwa kijumuishi cha kwamba hivi au hiki na vile vimeshirikiana kwenye illa, kwenye sababu. Huyu amefanya hivi anataka urembo, huyu amefanya hivi ananyoa ndevu anataka urembo. Hiyo ndiyo jami'ul ishtiraki iliyopo baina ya haya na haya. Kama la yakhfa, kama ambavyo hilo halifichiki. Wa innama qult, na hakika nimesema, duna idhni min Allah ta'ala, pasina ruhusa kutoka kwa Allah mtukufu, likai la yutawahama, ili isije ikadhaniwa, annahu yadkhulu fi at-taghyir al-madhkuri, kwamba huingia kwenye mabadiliko yaliyotajwa, mithlu halqi al-ana, mfano wa kunyoa al-ana, nywele za kinena, wa nahwiha, na mfano wake, mimma adhina fihi shari', miongoni mwa yale ambayo mweka sharia ametoa idhni. Ndio maana akasema mtu kubadilisha umbile la Allah pasina ruhusa kutoka kwake Allah. Ameyasema hayo ili mtu asijakadhani kwamba ikiwa haramu kunyoa ndevu basi haramu pia kunyoa nywele nyingine. Hili la nywele nyingine hizi zimepewa idhni au limepewa idhni kutoka kwa ashari'u, mweka sharia alhakim, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali istahabbahu, bali amelipenda, wa aujab au aujabahu, au ameliwajibisha, bali ni wajib mtu kunyoa sehemu za siri. Ba mukhalafa wa pili unaopatikana kwenye kunyoa ndevu, mukhalafatu amrihi sallallahu alayhi wasallama, ni kwenda kinyume na amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa qawluhu, nayo ni ile kauli yake aliposema anhiku shawariba, anhiku ashawariba, punguzeni masharubu. Anhiku balighu fil qas, punguzeni sana kwenye kunyoa, fikeni mbali kwenye kunyoa, kwenye kupunguza, alqas kupunguza, iwe ni mithili kwamba zinaanza kumea, yani kata sharubu kwa namna kwamba umeacha ile mashina yake, usinyoe kipara kwenye masharubu. Anhiku shawariba, punguzeni masharubu. Wa afu liha, zisameheni ndevu, manake ziacheni ndevu. Sasa wewe ukinyoa ndevu umekwenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu wa Muslim wa Abu Awana wa ghayruhum an Ibn Umar. Wa min al-ma'lumi, na katika mambo yenye kueleweka, anna al-amra yufidu al-wujuba, kwamba amri ikitoka hufidisha uwajibu wa lile uliloamrishwa.
Illa liqarinatin, isipokuwa kwa qarina itakayotoa amri kwenye wajibu kwenda kwenye hukumu nyingine, ipatikane qarina. Walqarinatu huna, na qarina iliyokuwepo hapa muakkidatun lilwujubi, inakokoteza zaidi kunako uwajibu wa kuacha ndevu na kupunguza masharubu. Wa huwa, hiyo karina iliyopo jim atashabuhu bilkufari, ni kule kwamba kunyoa ndevu kuna kujifananisha na makafiri. Qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyopokea Muslim wa Abu Awana, hadithi ya Abu Huraira, juzu shawariba, juzu shawariba, jazza qassa, amepunguza. Juzu shawariba, punguzeni masharubu. Wa arhu liha, ziacheni ndevu. Khalifu almajus, nendeni kinyume na majus. Majus walikuwa wakinyoa ndevu na miongoni mwao walikuwa wakipunguza ndevu zao majus. Kwa kuwa khalifu majus ni kuziachilia ndevu. Na katika hadithi hii wanasema ahlul ilmi, kuna inaya ya sharia ya Kiislamu kujali madhhar na muonekano wa Muislamu. Mpaka sharia ikasema hivi, inajali muonekano wa Muislamu. Wa yuaidu alwujuba aidha, na ambalo hutia msisitizo kwenye uwajibu kadhalika, dal atashabuh bin nisa, ni kule kwamba kwenye kunyoa ndevu kuna kujifananisha na wanawake. Faqad la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika amemlani mtume wa amewalaani mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali bin nisa, wanaojifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake, walmutashabbihati min an-nisa'i, na wanaojifananisha katika wanawake birrijali, na wanaume. Wote hawa wamelaaniwa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kunyoa ndevu ni kujifananisha na maumbile ya kina mama. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Tirmidhi na amesahihisha na al-Imam al-Baghawi na wengineo. Kwenye hashia ya ukurasa wa 79 mstari wa 6 kutoka juu anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, wa mimma la raiba fihi, na miongoni mwa ambayo hayana shaka ndani yake, inda man salimat fitratuhu, kwa yule mtu ambaye maumbile yake yako salama hayajabadilika, wa hasunat tawiyatuhu, na nia yake ikawa njema, anna kulla dalili min hadhihi aladillati alarba'a, ya kwamba kila dalili moja miongoni mwa dalili nne hizi, alif ba jim dal, abjad hizo, tashabuhu bilkufar, tashabuhu bin nisa, mukhalafatu amrihi, taghyiru li khalqi llahi. Umeelewana vizuri hapo? Hizo abjad, hawaz, huttay. Wa mimma la raiba fihi inda man salimat fitratuhu wa hasunat tawiyatuhu anna kulla dalili min hadhihi aladillati alarba'a, kwamba kila dalili moja miongoni mwa hizi nne kafin, imetosha, liithbati wujubi i'fa'i lihya, kuthibitisha uwajibu wa kuziacha ndevu, wa hurmati halqiha, na uharamu wa kuzinyoa ndevu. Fakaifa biha mujtami'a, hali itakuwaje zikiwa hizo dalili zimekusanyika kwa pamoja zote nne? Moja peke yake imetosha, vipi zikiwa ni mujtami'a, zimekusanyika kwa pamoja vipi? Yani min babi au la. Walidhalika qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndio maana anasema Ibn Taymiyyah, wa yahrumu halqu lihiyatihi, na ni haramu kunyoa ndevu zake. Kadha fil Kawakib ad-Darari, hivi ndivyo ilivyokuja kwenye kitabu al-Kawakib ad-Darari. Warawa Ibn Asakir, na amepokea Ibn Asakir ana Umar bin Abd al-Aziz, kutoka kwa Umar bin Abd al-Aziz rahimahullah, anna halqa al-lihyati muthlatun, kwamba kunyoa ndevu muthlatun, ni kuharibu maumbile, kama vile ukimuua kafir aduwullah, haramu kumfanyia muthla. Muthla kumkata ncha zake, kukata pua, kukata sikio, kukata vidole, hii inaitwa muthla, na ameikataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Imekuja hadithi kwenye Bukhari kwenye vita vile vya Uhud waliposhindwa Waislamu, maneno ya Abu Sufyan katika aliyosema, innakum satajiduna fil qaumi muthla, hakika mtakuja kupata muthla kwa jamaa zenu waliouawa, yani maiti zenu hawa Waislamu mtakuja kuona muthla, kukatwa pua, kukatwa sikio, huyu kapasuliwa tumbo. Lam amur biha, mimi sijaamuru, yani sijawaamrisha wanajeshi wangu. Walam tasuni, na wala hilo pia halinitii ubaya, yani sijihisi vibaya, sikuamrisha, lakini kadhalika halinisumbui lau nikiliona. Sijaamrisha kwa sababu ni jambo linakwenda kinyume na adabu za vita, lakini pia halinikarihishi nikakereka. Ndio maana maneno yake, sijaamrisha lakini halinikarihishi. Mtaona kwenye jamaa zenu wamefanyiwa muthla, watakatwa masikio, watakatwa pua, watapasuliwa tumbo. Hiyo ndio muthla. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, Umar bin Abdul Aziz amesema kwamba kunyoa ndevu ni muthla, ni kubadilisha, ni kuharibu umbile, jambo lisilofaa. Waqala, na akasema Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, inna rasulallahi, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam naha anil muthla, amekataza jambo la muthla, maana tashwih, kubadilisha umbile na kuharibu kwa kukata ncha za vidole au kukata viungo vya mwanadamu aliye hai au mayit. Kwa miongoni mwa muthla ni kunyoa ndevu, ni muthla. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, waqad kuntu fassaltu al-qawla fi hadhihi al-mas'ala, na nilikuwa nimeipambanua kauli ya mas'ala haya fi maqalin, katika makala tawallat nashrahu majallatu ash-Shihabi, tawallat nashrahu majallatu ash-Shihabi, ambalo makala ambayo wamesimamia kuieneza gazeti hili linaitwa Ash-Shihab, fi al-adadi, toleo nambari 41 min as-sanati al-ula, mwaka wa kwanza. Thumma qama ba'd al-mukhlisin, kisha akasimama mmoja wa watu wa ikhlas, min almuhibbina lisunna, wanaopenda sunna, walmujahidina fi sabiliha, wanaopambana kwenye njia ya sunna. Akasimama mmoja wao huyo ala nashriha, kuitawanya hiyo makala, fi risalatin latifa, katika risala nzuri kabisa yenye taathira, tahta unwan, chini ya kichwa cha habari al-lihyatu fi nadhari din, ndevu kwa mtazamo wa dini. Akaweka unwani hiyo, alafu akaweka makala ya al-Imam al-Albani chini yake. Tabaatha ash-sharikatu al-islamiyya, wamechapisha hiyo makala shirika moja la Kiislamu, litibaati wan-nashri, linalochapisha na kutawanya fi Baghdad, kule Baghdad Iraqi. Waqad dhakartu fiha, na nimetaja kwenye makala yangu hayo nusus al-ulama, nasi na maelezo ya wanawazuoni, fi tahrimi al-halqi, juu ya kuharamisha kunyoa ndevu, naqlan anil a'immati al-arba'a, kwa kunukuu kutoka kwa maimamu wanne Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa na Malik. Faman shaa alwuqufa ala dhalik, atakayetaka kulisimamia hilo na asome, falyarji ilaiha, arejee hiyo makala. Na ni risala imechapishwa hata kwenye mitandao inapatikana kwa kichwa cha habari Al-lihyatu fi nadhari din, ndevu kwa mtazamo wa dini. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, wala taghtarra ayuha al-akh, na wala usidanganyike ewe ndugu, bikathrati al-mubtalin, kwa wingi wa waliotahiniwa, bihadhihi al-mukhalafa, kwa makosa haya au kwa mukhalafa huu wa kunyoa ndevu, kwamba watu wengi wanafanya hivyo, mashekhe wengi, usighurike. Wa in kana fihim ba'd man yunsabuna ila al-ilmi, hata kama watakuwemo baadhi ya wale ambao wananasibishwa kwenye ilmu wakaitwa ni mashekhe au ni wanawazuoni. Fa innal ilma alladhi fa innal ilma, lamu imeanguka. Fa innal ilma alladhi, kwani hakika ile elimu ambayo la yuthmiru al-amala, haizalishi amali, bima jaa an rasulillah, Kwa yale yaliyokuja kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, min alhuda wan nur, ikiwemo mwongozo na nuru. Elimu kawa haileti matunda haya. Faljahlu khairun minhu, bas ujinga ni bora kuliko ilmu hiyo. Wala siyama, na hasa hasa, idha istaghalla hadha alilma fi sabili ta'wili an-nusus as-sariha wa raddiha, atakapotumia fursa ya ilmu hiyo fi sabili ta'wili an-nusus, katika lengo la kuzipondosha nasi as-sariha zilizo wazi, wa raddiha, na kuzikataa. Akatumia ilmu yake kwa ajili ya kukengeusha nas na kuzikengeusha nusus, tabaan lilhawa, kwa kufuata tu na kuendekeza matamanio, wa jar'an ma'a tayari, na kuendana na fikra fulani au na mrengo fulani, wa jar'an ma'a tayari, na kuendana na mrengo fulani wa watu fulani, bimithli qawli ba'dihim, kwa mfano wa maneno yanayosemwa na baadhi yao, inna i'faa al-lihyati, hakika kufuga ndevu, laisa min umuri din, hilo jambo si katika mambo ya dini, bal min shu'uni dunya, bali ni jambo tu la kilimwengu, allati yukhayyaru fiha almuslim, ambalo muislamu anapewa khiari, jambo la kidunia, lakini mtu ana khiari mwenyewe afuge asifuge. Elimu kama hii, ujinga ni bora kuliko elimu hii. Sheikh anasema rahimahullah. Kisha akaendelea rahimahullah, anasema wala yakhfa, na wala haifichiki, anna fi halqi rajuli lihiyatahu, kwamba kwenye tendo la mtu kunyoa ndevu zake, allati mayyazahu Allahu biha ala almar'a, ndevu ambazo Allah tabaraka wa taala amempambanua kwazo, ala almar'ati, juu ya mwanamke, akapambanuka kwamba huyu kiume, huyu ni kike, huyu kike, huyu kiume. Akbaru tashabbuhin biha, jambo hilo anasema akbaru tashabbuhin biha, ni jambo kubwa kabisa ambalo kwamba huleta mfanano mkubwa wa yeye kufanana naye mwanamke huyo. Na ni kweli unasema hata mtoto mchanga usiku akiamka usingizini akitaka kunyonya anapapasa kidevu, akiona hapa hakuna nywele anajua huyu ni mama. Sasa wale wako unyoe ndevu, mtoto atakudai maziwa. Falaalla fima awradna min aladilla, huenda fima awradna min aladilla, katika dalili ambazo kwamba tumezileta, ma yuqni'u almubtalina bihadhihi almukhalafa, huenda ikapatikana kile ambacho kitawakinaisha waliotahiniwa na makosa haya. Afana Allahu wa iyahum, Allah atuafu na atusamehe sisi na wao, min kulli ma la yuhibbu, kutokamana na yote asiyoyapenda, wala yardahu, wala asiyoyaridhia. Amin. Hilo jambo la tano tumelimaliza katika mambo ambayo yatakiwa ajiepushe nayo bwana harusi. La sita, khatamul khitba, pete ya uchumba. Asadisu, la sita, anasema rahimahullah, lubsu baadhi rijali khatama dhahabi, kuvaa baadhi ya wanaume pete ya dhahabu, alladhi yusammunahu bi, wanaoiita kwa jina la khatamul khitba, pete ya uchumba. Fahadha ma'a ma fihi min taqlidi al-kuffari aidha, fahadha, jambo hili, ma'a ma fihi, sambamba na yaliyomo ndani yake, min taqlidi al-kuffari aidha, ikiwemo kuwaiga makafiri kadhalika, lianna hadhihi al-adata, kwa sababu desturi hii, sarat ilaina, imepenya, sarat ilaihim, imepenya kwao, minan nasara, kutoka kwa manasara. Anasema kwenye hashia namba 1, wayarji'u dhalika ila adatin qadimatin lahum, na hilo hurejea kwenye desturi yao ya zamani kabisa. Indama kana al-arusu, pale alipokuwa harusi wao, yad'u al-khatama ala ra'si ibhami al-arusi al-yusra, anaweka pete ala ra'si ibhami al-arusi al-yusra, juu ya au kwenye dole gumba la harusi wake, kwenye dole gumba la bibi harusi wake, dole gumba la mkono wa kushoto. Alikuwa zamani wakifanya hivyo, bwana harusi anachukua ile pete anaiweka kwenye kidole gumba cha mkono wa kushoto. Wayaqul, na anasema bismil ab, kwa jina la baba. Thumma yanquluhu, Kisha anaitoa wadi'an lahu ala ra'si sababa, anaitoa kwenye dole gumba na anaweka kwenye kidole cha shahada cha mkono wa kushoto. Wayaqul, kisha anasema wa bismil ibni, kwa jina la mwana. Thumma yadahuhu, kisha anaiweka ala ra'si alwusta, juu ya kidole cha katikati. Wayaqul, na anasema wa bismi ruhi alqudus, kwa jina la Roho Mtakatifu. Wa indama yaqulu amin, na anaposema amin, yadahuhu akhiran fil binsar, mwishoni anaweka kwenye kidole cha binsar. Binsar ni kidole cha pili kutoka mwisho. Haithu yastaqir, alafu hubakia hapo sehemu ambayo hiyo pete hubakia, haithu yastaqir. Kisha akataja maelezo mengine hapo rahimahullah. Waqad wujiha su'alun ila majallati almar'a, lilielekezwa suali kwenye gazeti la wanawake allati tasduru fi London, ambalo huzalishwa London, fi adad 19 Adhar, fi adad 19, yani toleo la 19 Adhar la mwezi wa 9, Adhar ni mwezi wa 9 1960. Wa sualu huwa, suali lilikuwa hivi: limadha yudau khatamu zawaji fi binsar al-yad al-yusra, kwa nini huwekwa pete ya ndoa kwenye kidole cha binsar? Hii ndio binsar, vidole vina majina, hii ni binsar. Hiki hapa kinaitwa al-khinsar, khinsar, kha nun sad ra, khinsar, binsar, ba nun sad ra, binsar, alwusta, sababa, al-ibham. Waljawab, Kiingereza ameweka hapo jinsi alivyoulizwa na aliye tafsiri tarjama hii kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiarabu amemtaja Sheikh hapa chini. وقد تولى نقل هذا وترجمته الكاتبة الفاضلة ملك هنانو فجزاها الله خيرا. Malik Hananu ni Msiria huyu mwanamke Msiria, ni mwandishi, ni mtu wa translation, bahitha, mpekuzi, mwana academy Msuria anaitwa Hananu. Fajazaha Allahu khaira, Allah mlipe khairi. Sheikh Albani akamwambia dua. Imewekwa kwa lugha yenu ya umombo, why is the wedding na nini imewekwa hapo. Thaniyan, kwa wapi? Anasema lianna hadhihi al'adata, kwa sababu desturi hii na ada hii sarat ilayhi, imepenya kuwaingia wao, minan nasara, kutoka kwa manasara. Fafihi mukhalafatun sarihatun, hivyo ndani yake kuna makosa ya wazi, linususin sahihatin, linususin sahiha, kuzikosea nusus zilizo sahihi, tuharimu khatama dhahabi, zinazoharamisha pete ya dhahabu, ala rijali, kwa wanaume. Wa ilaika ba'dha hadhihi nusus, hizi hapa baadhi ya hizo nusus. Awalan, ya kwanza, naha sallallahu alayhi wasallam an khatami dhahabi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuvaa pete ya dhahabu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad an al-Bara bin Azib wal Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Ahmad wa Ibn Sa'd an Abi Huraira wa fi al-bab an Ali wa Imran wa ghayrihima. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Mtume akakataza an khatami dhahabi. Thaniyan, ya pili, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam raa khataman min dhahabin, aliona pete ya dhahabu, fi rajulin, fi yadi rajulin, kwenye mkono wa mmoja wa masahaba. Fanazaahu, akaivua, fatarahahu, kisha akaitupilia mbali. Wanasema ahlul ilmi kuitupilia mbali ablagh fil inkari, yani kama kuna kukemea hapa amefika mbali zaidi kwenye kukemea na kutia msisitizo mbaya mkali kwenye katazo la mwanamume kuvaa dhahabu mpaka kaitupa. Waqala, kisha akasema, ya'midu ahadukum ila jamratin min nari, Hivi kweli inawezekanaje ana akusudie mmoja wenu kukichukua kijinga cha moto, fayajaluha fi yadihi, kisha akakiweka kwenye mkono wake. Faqila lirajul, akaambiwa yule bwana baada ya pale, baadama dhahaba Rasulullah, baada ya kwisha kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, khudh khatamak, nenda kachukue kokote pete yako, wantafi bihi, unufaike nayo kwenye mambo mengine, ima uiuze au umpe mke wako au kadha, kachukue usivae tu, unufaike nayo. Qala, akasema yule sahaba, la, hapana, wallahi, na apa kwa Allah, la akhudhuhu abadan, siyokoti milele. Waqad tarahahu Rasulullah, ilhali imetupwa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Wanasema ahlul ilmi tawarru' minhu, ni uchamungu wake kuchukua tahadhari, na akafanya hivyo mubalaghatan fi imtithali amri nabii, kwenda mbali zaidi katika kutekeleza amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba haikuwa ni haramu kwake kuichukua akanufaika nayo kwa mambo mengine, lakini kwa kuwa aliitupa ni mtume wa Allah, basi mimi siipokei, siichukui tena. Rawahu Muslim wa Ibn Hibban wa Tabarani wa Ibn Dibaji. والحديث نص في تحريم خاتم الذهب، فما سيأتي عن أحمد رحمه الله أنه يكره فمحمول على كراهة التحريم. Hadithi hii ni nas juu ya uharamu mwanamume kuvaa pete ya dhahabu. Anasema Sheikh kwenye masala atakayokuja kwamba Ahmad anaonelea ni makruhu tu, basi makruhu hiyo ichukuliwe kwa maana ya umakruhu wa uharamu, sio umakruhu wa uchukivu tu, sababu hadithi hapo imemaliza kila kitu. Thalithan, hadithi ya tatu, an Abi Thalaba al-Khushani, kutoka kwa Abu Thalaba al-Khushani radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam absara fi yadihi khataman min dhahab. Anna an-nabiy, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam absara, ameona, fi yadihi, kwenye mkono wake, khatama min dhahabin, pete ya dhahabu ipo kwenye kidole chake. Faja'ala yaqra'uhu biqadibin ma'ahu, faja'ala, akawa mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'uhu, anaigonga gonga ile pete, biqadibin ma'ahu, kwa mti aliyokuwa nao. Qadhibi ni mti, kipande cha tawi au kijimti alikuwa nacho, akawa anaipiga piga ile pete ya dhahabu kwenye kidole cha sahaba wake. Falamma ghafala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliposhughulishwa mtume sallallahu alayhi wasallam na jambo jingine, maana alikuwa anapiga piga, alafu kuna jambo likampitikia pale bwana Mtume Muhammad, ndio maana kughafilika hapo, kughafilika kwa maana akashughulishwa. Falamma ghafala an-nabiy, alipoghafilika mtume, yani na jambo hili la pete, akashughulishwa na jambo jingine, yule sahaba akatumia fursa radhiallahu anhu, alqahu, akaitoa, akaitupa. Fanadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akatazama mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kiganja chake, falam yarahu fi yadihi, hakuiona ile pete mkononi mwake. Faqala, akasema, ma arana illa qad awja'naka wa aghramnaka, ma arana, hatudhanii sisi kwa haya yaliyotokea, illa qad awja'naka, isipokuwa tumekuumiza, tulikuwa tukugonga gonga kwenye kile kidole chako, tumekuumiza. Wa aghramnaka, na tumekutia gharama, tumekutia gharama, tumekutia hasara kwa ile pete ambayo alikuwa nayo akaitupa. Tumekuumiza kwa kukugonga gonga kidoleni na tumekutia hasara kwamba ile pete ya dhahabu umeitupa. Na hili hujulisha juu ya uharaka wa masahaba kumuitika mtume kwenye amri zake alayhi salatu wassalam. Dhahabu wala hakujali, kaitupilia mbali. Kwa hiyo mtume anarudia kuangalia ili aendelee kumgonga gonga yule bwana, hana tena, hana ile pete, tumekuumiza na tumekutia hasara. Rawahu an-Nasa'i wa Ahmad wa Ibn Sa'd wa Abu Nu'aym fi Asbahan عن النعمان بن راشد عن الزهري عن عطاء بن يزيد عن أبي ثعلبة، ورجاله ثقات رجال مسلم، لكن النعمان هذا سيء الحفظ، وتبعه عبد الرحمن بن راشد عند المحاملي في الأمالي، وقد خالفهما يونس فرواه عن الزهري عن أبي إدريس مرسلا أخرجه النسائي وقال إنه أولى بالصواب. قلت هو صحيح الإسناد مرسلا، لكن ذكره الحافظ في الفتح موصولا، فقال رواه يونس عن الزهري عن أبي إدريس عن رجل له صحبة فذكره بنحوه ولم يذكر من خرجه. رابعا حديث أنه عن عبد الله بن عمرو، كتوقع عبد الله بن عمرو بن العاص، أن النبي صلى الله عليه وسلم، kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam raa ala baadhi ashabi, aliona juu ya mmoja wa masahaba wake khataman min dhahab, amevaa pete ya dhahabu. Fa'arada anhu, akampuuzia. Faalqahu, akaitupa yule bwana. Wattakhadha khataman min hadid, badala yake akavaa pete ya chuma. Faqala, akasema Rasuli alayhi salatu wassalam kumwambia huyu bwana wa kisahaba, hadha sharrun, hii ni shari. Hadha hilyatu ahli an-nar, pete hii ya chuma ni pambo la watu wa motoni. Faalqahu, pia akaitupa. Fattakhadha khataman min wariqin, akajitafutia pete ya fedha. Fasakata anhu, Mtume akainyamazia alayhi salatu wassalam. Kutofautiana wanawazuoni juu ya hukumu ya kuvaa pete ya chuma, baina ya waliosema makruhu na baina waliokataa pete ya chuma. Wakajibu baadhi yao kwamba pete ya chuma haina wasiwasi. Yule sahaba aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katafute mahari, akakosa. Mtume akamwambia idhhab waltamis walau khatama min hadid, nenda katafute japo pete ya chuma. Akaambiwa si lazima kwamba kila pete ya chuma mtu awe anaivaa, anaweza ikatakiwa hiyo ikauzwa kwa maslahi mengine, lakini sio kuvaa. Na kwamba pete ya chuma ni vazi la watu, ni pambo la watu wa motoni. Baadhi ya wanazuoni wamelitolea maelezo hilo kwamba hukusudiwa watu wa motoni watafungwa vyuma kwenye shingo zao na mikono yao. Kwa hiyo ni pete hizo watakazovaa, ni pambo la watu wa motoni, watafungwa makongwa, makongwa mapingu, kama ilivyokuja kwenye aya za Qur'an, idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun fil hamimi thumma fi an-nari yusjarun. Idhil aghlalu fi a'naqihim, pindi makongwa yatakapofungwa kwenye shingo zao, mikono na shingo itafungwa na makongwa. Anasema Sheikh Farsi, makongwa manake ni mapingu, yani ni chuma. Kwa hiyo baadhi wakasema usivae pete ya chuma, vaa pete ya fedha. Wengine mpaka ya shaba pia wameikataa. Naam. Kwa hiyo dhahabu haramu, ya fedha ya dhahabu haramu, ya chuma haitakikani, ya shaba haitakikani. Vile pete gani? Ya plastiki au pete ya shaba, yani ya fedha, silver. Fasakata anhu, akanyamazia. Rawahu Ahmad والبخاري في الأدب المفرد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، وهذا سند حسن، وسقط عليه ابن رجب في شرح الترمذي، والحديث صحيح، فإن له في المسند رقم كذا وكذا طريقا أخرى عن ابن عمرو وفيه ضعف، وله شاهد من حديث عمر بن الخطاب رواه أحمد في المسند رقم كذا وكذا والعقيلي، ورجاله ثقات على انقطاع فيه، ووصله العقيلي بسند فيه ضعف رواه ابن سعد عنه موقوفا، وله شاهد ثاني من حديث بريدة أخرجه أصحاب السنن والدولابي، وصححه ابن حبان، لكن ضعفه الحافظ في الفتح لأن فيه أبا طيبة عبد الله بن مسلم المروزي. قال أبو حاتم الرازي يكتب حديثه ولا يحتج به. Kwenye hashia ya ukurasa wa 84 mstari wa 8 kutoka juu amesema tanbihun, uzindushi. Afada alhadithu, imefidisha hadithi nini? Taharima, uharamu, khatam alhadid, uharamu wa kuvaa pete ya chuma. Li'annahu ja'alahu sharra, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia pete ya chuma ni shari, min khatami dhahab, kuliko pete ya dhahabu. Fala yughtarra biifta'i ba'd afadil almuftin, mtu asijakaghurika Biiftai baadhi afadhil almuftin, kwa kutoa fatwa baadhi ya wabora wa mufti, mabora wa mufti, biibahatihi, kuihalalisha hiyo pete ya chuma. Usighurike na fatwa hiyo, i'timadan minhu, kwa kutegemea kwake huyo mmoja wa mamufti bora, ala hadithi sahihain, juu ya hadithi ya sahihi al-Bukhari na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lirajulin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia bwana mmoja, khataba imra'atan laysa indahu mar, alimposa mwanamke ambaye hana mahari yake, iltamis walau khataman min hadid, tafuta japo pete ya chuma. Waqad kharrajtuhu fi al-irwa, na nimefanya takhriji hiyo hadithi kwenye Irwa al-Ghalili nambari 1983. Fa inna hadha laysa nassan fi ibahati al-hadith, hii hadithi sio nasi juu ya kuhalalisha chuma. Walihadha qala al-Hafidh fi al-Fath, na ndio maana amesema al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fath al-Bari, wastadalla bihi au wastudilla bihi, na imejengewa hoja hii hadith ala jawazi lubsi al-khatam al-hadid, juu ya kufaa kuvaa pete ya chuma, wala hujjata fihi, na wala hakuna hoja kwenye hiyo hadith, liannahu la yalzamu min jawazi al-ittikhadh jawazu al-lubs, kwa sababu si lazima kufaa kuimiliki hiyo pete, kufaa kuivaa. Fayahtamilu annahu arada wujudahu litantafi'a almar'atu biqimatihi, huenda amekusudia. Fayahtamilu, kuna uwezekano annahu arada wujudahu, kwamba ametaka Rasul kupatikana kwake hiyo pete, litantafi'a almar'atu biqimatihi, ili huyo mwanamke anufaike kwa thamani yake, sio kuivaa. Mpaka mwisho wa maelezo yake Sheikh rahimahullah. Umeelewana? Nataja baadhi ya nukta muhimu kwenye hashia, sio kila kitu. Wakati mutaraddad umefika. Haya, sisi tumekuja mapema, lakini kulikuwa na wenzetu wanasoma kina mama hapa, na leo hatutafika mpaka saa 10. Tuna jambo la kijamii, kuna akdi na ndugu zetu wamekuja kutoka Dodoma, tunakwenda kuwasaidia, kuwasindikiza kuoa Kisimvule, na ndoa ni baada ya alasri. Kwa hiyo tuombe tuishie hapo, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah alkarim. Muda gani tutatoa taarifa insha Allah. Walhamdulillah.